Kwingineko, kaunti ya Trans Nzoia imeanzisha mpango wa kuwapa wajane mbolea ya kutandaza baada ya kunufaika kuwa wengi wao hawakupata fursa ya kununua mbolea ya ruzuku kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.
Ni katika wadi ya Nabiswa, kaunti ya Trans Nzoia. Mamia ya wajane hapo wakiwa kwenye foleni ili kupata mbolea kutandaza na kuendeleza kilimo. Wengi wanasema japo walifanikiwa kupanda, walikosa nafasi ya kupata mbolea kutokana na hali ngumu ya maisha.
Na mjane anapopewa kitu hatarajii kuuza kwa sababu ana watoto ambao wako nyuma yake. Pia walemavu, mtu kama mlemavu.
Nilipanda mahindi bila mbolea na nimefurahi sana, nimepata top dressing. Nafikiria itanawiri vizuri sana.
Tunajaribu kuangalia kwamba hata mtu akikosa kazi lakini akikuwa na chakula katika ghala lake, maisha yanakuwa afueni kidogo. Tunajaribu pia kuangalia katika misingi ya serikali kuu ambao ni ajenda moja ya food security.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akisema ni hatua inayolenga kuongeza idadi ya uzalishaji wa mahindi katika kaunti hii na kukabiliana na uhaba wa chakula kutokana na viwango vya umaskini.
Kwanza tulipeana mbegu wakati unafaa. Actually hiyo siku tulimaliza tu ndio mvua ilianza kunyesha. Kwa hivyo watu wetu walipanda mahindi kwa wakati ambao unafaa. Jambo la pili ni kwamba tuliongeza budget kutoka milioni 54 ule mwaka uliopita wa 2023.
Ile tunatilia mkazo, tunataka tupee wale ambao wameshapanda kitambo na tuna matumaini kuwa mmea ushatoka. Sasa tunajaribu tu kupa nguvu ili tuhakikishe mazao yanakuwa ya hali ya juu. Hiyo ndio jambo letu la muhimu ambalo tunajaribu kuhimiza kwa sasa.
Kama idara, lengo letu ni production, ile mambo ya uvunaji uwe bora. So tunafuatilia kupatiana extension services kwa wakulima, na ndiposa tumetembea na maafisa wangu tangu asubuhi.
Wizara ya Kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia ikidokeza kwamba tayari imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mazao mwaka huu yatakaushwa ipasavyo kwenye mitambo ya kukausha nafaka ili kuepuka hasara zinazotokana na mvua nyingi msimu wa mavuno.
Tunatarajia over 7 million bags of maize. Sisi kama idara tumejipanga, kuna mashine zenye tulipewa na national government, zile za kudry zinaitwa dryers. Tumeweka kule kwanza, tumeweka kule Cherengani, na pia kuna ili shirika la MESP litupatia dryer zile mobile. Tumejipanga ili kupeleka kwenye maeneo.
Aidha, wanakadiria kuongeza kiwango cha mahindi mwakani iwapo hali ya anga itakuwa bora. Ni katika harakati za kuhakikisha kwamba kaunti ya Trans Nzoia inazalisha chakula cha kutosha na kukabiliana na uhaba wa chakula. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.